Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Watu 20 wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha magari matatu na trekta katika eneo la Mwakata, barabara ya Isaka Kahama, mkoani Shinyanga. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 4 usiku Jumatatu Agasti 8, 2022 ikihusisha gari ndogo aina ya IST yenye namba za usajili T 880 DUE, Hiace yenye namba za usajili T 350 BDX, lori na trekta. Inaelezwa kuwa Hiace imegongana uso kwa uso na lori Scania yenye namba za usajili T 658 DUW. Kwa mujibu wa taarifa kutoka hospitali ya Kahama, watu 20 wamepoteza maisha na 15 kujeruhiwa katika ajali hiyo na majeruhi wanaendelea kupata matibabu. Tumefanya jitihada za kumtafuta kaimu kamanda wa jeshi la polisi Shinyanga Leonard Nyandahu na ili kupata undani wa taarifa hii, na hapa tumsikilize akieleza kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
Ndio, tukio ni kweli limetokea.
Ndio.
Kama ulivyosema limehusisha magari matatu na trekta ni sahihi.
Na idadi ya waliofariki
Na idadi ya vifo ni sahihi. Ndio, nasema na idadi ya vifo ni sahihi.
Ni 20.
Kingine kimetokea baadaye.
19 walifariki hapo hapo kwenye ajali.
Yeah.
Na majeruhi, hali za majeruhi mpaka sasa hivi na idadi ya majeruhi pia.
Majeruhi sasa hivi wako 14.
Ndio.
Na 13 wanaendelea vizuri, mmoja hali yake sio nzuri sana.
Ambao wapo katika hospitali gani?
Hospitali ya Manispaa Kahama.
Sawa kamanda, lakini pia tunatamani kujua hiyo ajali imehusisha vipi hayo magari matatu na trekta, ni nini hasa ambacho kimetokea kupelekea ajali hiyo?
Kwanza trekta lilikuwa halina reflectors ambazo ziko sawa, yani zilikuwa zimefifia.
Ndio.
Kwa hiyo hii gari ya UT iliyokuwa nyuma ya ile trekta, dereva hakuwa makini, hakuliona, akalivaa, akaligonga. Kwenye eneo la tukio ikapita lori moja ni Scania, ndio ilikuwa lori la kwanza kufika kwenye eneo la tukio hilo. Kwa hiyo ikabidi lisimame kuona namna gani ya kusaidia. Ikiwa limepaki pale, kuna Hiace ikiwa inatoka Kahama inaelekea Tinda ikaligonga, ambayo ilikuwa ina abiria. Nadhani umeelewa ajali yalivyohusisha hayo magari.
Ya, ilianza kutokea ya kwanza, ya pili ikawa imekuja hapo hapo pia.
Yaani lori lilipaki kuangalia nini kimetokea.
Ndio.
Ikiwa limepaki, Hiace ikaligonga.
Hiace ikiwa na abiria.
Yes, ikiwa na abiria.
Na idadi ya waliofariki wametokea katika magari yote hayo matatu au kutoka kwenye ajali ya kwanza?
Kwenye gari ya Hiace, kwenye gari la Hiace pamoja na IST iliyogonga trekta.
Sawa, lakini pia kamanda, ungeweza kuweka vizuri hapa ajali imetokea sehemu gani haswa na majira ya ajali?
Majira ni majira ya saa 6 eneo la Mwakata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.